Tunakushukuru wewe na tunashukuru Rais William Samoei Ruto kwa ile kazi ambaye yeye amefanya akishirikiana na sisi kama county governments. Kwa miaka mingi national government ilikuwa inasukuma projects without the consultation of county governments. My colleague Governor Turkana, Governor Susan Kihika Nakuru can confirm that under your administration, wewe na Rais William Ruto, every program of government imefanywa in consultation with county governments. Ile program successful ya UHC imefanywa katikati ya national government na county government. Ile program ya markets tumefanya katikati ya national government and county governments. And many other programs that we have been able to undertake, including agriculture, maneno ya fertilizer na hizo zingine. Ya pili, Your Excellency, sisi sehemu hii tuko na furaha kwamba rais wa nchi ya Kenya anatoka sehemu hii. In the last 2-3 administrations, sehemu hii ya Rift Valley projects yao mingi ilikuwa imekwama. Umesikia wajumbe wakisema kuna barabara hii na hii na hii. For a very long time, under the very last administration, some of those roads were denied resources because the national government under the leadership of the previous administration decided that development projects were going to be given out on account of politics and on account of favoritism. For the first time, under the administration of William Ruto, every part of Kenya feels that this country and this government appreciates them. Ile barabara inajengwa hapa Uasin Gishu, na ile barabara inajengwa Nandi, ile barabara inajengwa Turkana, ile inajengwa kule Kwale, all the way to Wajir. For the first time, we have an administration that has decided that every part of Kenya must feel part of this republic and that development will be shared equitably and equally across the 47 counties. You will be remembered, Your Excellency Deputy President and President William Ruto, for the transformation that this country has seen. Kuanzia barabara, kuanzia stadium, all the way to hospitals and UHC, all the way to the transformation in agriculture. That is why today our farming sector is doing very well, courtesy of the strategic interventions by your government. We have a lot of programs under health. We have a lot of programs under youth programs and creating job opportunities for our young people. Hiyo programs yote hatukuwa na rais ambaye alikuwa tayari kusukuma kazi hiyo. William Ruto mwenyewe under this administration with your support has decided that some of those projects that no government had had the courage to handle, that they were going to handle. But as we appreciate you for all those projects that you are doing, one thing is central to your achievement, bringing every part of Kenya into the equation of development of our country. Siku ya leo, wale ndugu zetu wa Wajir wamejengewa stadium for the first time. In the last almost 60 years of independence, hakuna rais ameenda kulala kule Wajir na kule Mandera and some of those parts of our republic. Under William Ruto's administration na wewe, Your Excellency, rais amechukua maendeleo enda kulala the northern part of Kenya. Everybody or president before him had thought that it was not for a president to live there. We want to thank you, Professor Kindiki, for the support that you are giving the president as forms this economy and this country. Malizia kusema, hatusemi two term tu kwa sababu yeye ni mtoto wa hapa nyumbani. Tunasema two term because of the track record. We have seen the transformation in agriculture, we have seen transformation in roads, we have seen transformation in sports, we have seen transformation in health. And Your Excellency, as you support the president, when your time comes, we will also remember you. What you are doing in supporting the president. Na mimi nakubalia kuna mtu alisema hapa, hiyo kiti ya naibu ya rais ilikuwa yako from the first day. Lakini because of political convenience ikaingia kwa mikono ya mtu fulani. And today, Your Excellency, as I conclude so that I sit down, I want to request you and the president, the post-election violence of 2020, 2007 did not fall from nowhere.
It started with the drums of war that were being beaten by certain leaders. We are now realizing that the former president of the Republic of Kenya, based on the tribal utterances that he is beating drums of war, to including preparing maandamano on of maandamano ambayo haina shida kwa sababu tuliwaonyesha haikuwa na shida, lakini wamesema hata kama hakuna shida kwa finance bill tunakutana kwa maandamano. What is this maandamano that is going to be undertaken on 25th? What is the agenda? The truth of the matter is that wanataka kuleta watu kwa maandamano, goons to come and fight, and before you realize, curtain raiser for chaos in 2027. Your Excellency, Professor Kithure Kindiki and the President of the Republic of Kenya, William Ruto, you have the responsibility of ensuring that Kenya is safe and stable. You must travel every mile to ensure that the security, stability of our country is secured. Na yule mmoja ambaye anajaribu kukoroga na kuharibu hiyo amani running into the next election, you must not spare any resources and any law and any mechanism to ensure that it is brought down. So Your Excellency, we support you 100%. Thank you for visiting us. We will continue supporting this government as we move forward to the next level. Ndugu yangu Koti Moja, wewe unapitia magumu na changamoto hapa nyumbani. Ile siasa ambayo inafanyika hapa Uasin Gishu sio mpya kwangu. Hata mimi term 1 nilifanyiwa hiyo maneno ya sarakasi na vita na nini na nini. I want to tell you, my friend, as an advice, focus. Don't be distracted by these noises. You have the responsibility by your people. Hawa watu wa Uasin Gishu walikupatia kura kama gavana wao. You have a nguzo 10. Focus on your job. If you focus on your job and forget about the distraction that you are seeing from your opponents, my friend, when the time comes for you to give your scorecard, your scorecard will give you a second term in Uasin Gishu County to continue serving these people of Uasin Gishu. Na wale viongozi, sisi Nandi, mimi nilipata second term Nandi kwa sababu ya ile masomo sisi tulipata kutokea Uasin Gishu. Wakati nyinyi mlipatia rafiki yangu Governor Mandago term 2, watu wakaona ile kazi ya Uasin Gishu imesonga kwa sababu Mandago amepewa nafasi yake, mimi nikapewa pia nafasi kule Nandi. It is fair, it is a good thing to give a leader time to execute his responsibility. Hii vita hii tunapigana hii tu, it is not going to benefit anybody. So I want to ask my brothers, my friend, the MP for area, the Bwana DK, ndugu yangu Koti Moja, ndugu yangu our elder brother Mandago, let us pull together in the same direction and serve these great people. All of you have an opportunity. Mandago, umepata 2 terms yako kama governor. You are now running into the second term as a senator. Wewe tunakuombea wewe upate yako second term, hata huyu muungwana hakuna makosa amefanya. Kaza yeye tu ile normal oversight. Kaza yeye tu ile normal oversight ya kila mtu. Lakini yeye apate nafasi na yeye. Na pia unapokaza yeye kidogo kidogo, ujue pia some of the challenges ana face ni ile wewe pia ulikuwa unakalia. Some of these challenges started with mimi I inherited, every government inherits liabilities and challenges from the previous administration. So huyu sio ati ni mtu amefanya makosa kubwa ambaye haiwezi nyoroshwa. So watu wa Uasin Gishu, msiingie tabia ya one term. We learned from you as people from Nandi. Tupatie nafasi huyu Koti Moja asukume kazi ende mbele. Na wewe kama governor pia kutanisha kila mtu so that mjumbe wa Soi, senator wako and everybody, bring everybody together so that you can be able to move to the next level as we transform our country. Tukuwe na forces yote tuelekee kutafutia second term president. Tukifanya vita kubwa hapa nyumbani, hata wale watu wa kutafutia kura president ya second term itakosekana. Huyu Mandago anafaa akitumia time yake half the time hapa na half the time across the country akitafutia kura rais. Lakini tukifanya siasa ambayo tunapigana hapa nyumbani, tutapata jeshi yetu wanapigana hapa, nafasi ya kutafutia rais kura na marafiki kule nje inakosekana.
So let us work together and move together to the next level as we transform our county. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, Sang ameongea ama hajaongea? Si ameongea vizuri? Na mimi ningependa ukuje kila siku useme hivyo mambo ya two term kwangu, kila siku ukuje. Haya, makofi kwa Excellency Governor Sang. Thank you very much. Governor Sang ametuletea 300,000.